Benki ya Maendeleo imeanza zoezi la kukusanya mtaji wa shilingi bilioni 15 ili iweze kujiendesha kibiashara nchi nzima kwa kuuza hisa zake milioni 17.6 kwa bei ya shilingi 600 kwa hisa moja. Akizungumza baada ya kuzindua uuzaji wa hisa hizo na kununua hisa 1000, Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango ameitaka benki hiyo ikishapata mtaji huo kuelekeza nguvu vijijini ili kuwapatia wananchi wa kipato cha chini huduma za kibenki, ambao pia ametoa wito kwa viongozi kuombewa katika utendaji wao. Naye askofu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Dayosisi ya Mashariki na Pwani Dr. Alex Malasusa amesema kanisa linataka kuifanya benki hiyo kuwa ya kitaifa na kushirikisha wawekezaji wazawa.
Mtuombee sisi ambao tumepewa nafasi za kutumikia wananchi kipindi hiki, ili tuifanye kwa uaminifu katika kupigania haki za masikini wa Tanzania, na hasa katika vita hii ya kulinda rasilimali za wanyonge. Lakini pia kanisa ni sehemu ya jamii yetu, nayo naiomba pamoja na kutuombea litusaidie katika kupigana vita hii.
Mwisho, tumeonyesha mfano kwa kununua hisa. Mimi nilikuwa nimemwomba mkurugenzi mtendaji kwa sababu ninafahamu hisa za Maendeleo Benki zinavyosubiriwa, ili asije akakosa waziri wa fedha na mipango. Nitamani fomu hiyo apewe leo, yaani sasa nishuhudie ili asije akakosa.